Akili ni nywele na kila mtu ana zake. Katika pilka pilka zetu za kutafuta kile wakulima walichopanda humu nchini, tulikutana na Bwana Thairu, mkulima shupavu na mwanzilishi wa Farming Wonder. Yeye alianza ubunifu huu miaka 7 iliyopita. Je, ubunifu huu ni upi? Karibu Gatundu Kusini tujifunze mengi.
Hakuna mtu yeyote aliye na sababu ya kutofanya kilimo, uwe una shamba ama la, au uwe unaishi mjini ama mashambani. Gatundu Kusini ni eneo lenye kijibaridi na mandhari ya kupendeza, lakini si hayo tu. Tulikutana na Bwana Thairu naye ana haya ya kutusimulia.
Mimi ni mkulima ambao huwa anatumia mbinu mpya za kiukulima, na mimi naweza sema hii ni ubunifu wangu ama innovation, kwa sababu hii teknolojia sijawahi ona pahali, ni mimi tu nilianzisha.
Mbinu yenyewe aliyoibuni ni jinsi ya kupanda mimea kwa kutumia kifaa hiki. Nacho ni rahisi sana kukitengeza kama vile anavyotuonyesha.
Kile ya pili. Alafu kwa sababu terrace moja iko na 3 inch, eh? Kuna space na 3 inch from each other. Tumemaliza. Sasa tuko kwa the second level na the difference now ni 3 inches. So hii ndio sasa the first terrace tumetengeneza, na terrace huwa ni 3 inches, na hapo ndio sasa tutapandia mimea baada ya kufanya installation. Hai. Sasa hii miti kwa wale watu wanaanza, tunasongesha tu 3 inch, 3 inch. Kwa hivyo sasa tukiitwa na client huwa hii garden material huwa tumeitayarisha tayari, ni kwenda tu kuinstall tu. Haya, acha tuweka hiyo tuone. Oh, hiyo sawa. So zinaenda kama cone, zinapungua na 3 inch, 3 inch, 3 inch, 3 inch.
Basi ilikuwaje hadi yeye na mkewe wakazingatia kilimo badala ya kazi za kuajiriwa?
Tangu nikiwa mdogo nimekuwa tu na hiyo passion ya ukulima, na ukulima nilianza kuona kwa wazazi wangu ambao wametuacha, wakaniachia tu akashamba kadogo tu aka half an acre, na hiyo half an acre bado nikagawanya mara mbili. Pande moja nikajenga na pande hiyo ingine wazazi wangu wakiniacha ilikuwa na kahawa, lakini nikaona zile shida tulikuwa tunapata kwa kahawa, hakukuwa na mapato mazuri.
Baada ya kung'oa kahawa aliyokuwa amepanda hapo awali, hakukomea hapo. Bado alikuwa na mori ya kufanya kilimo na alikuwa ameamua hata kufa moyo kwa sababu ya mmea mmoja kutofanya vizuri. Basi alianza majaribio moja baada ya nyingine.
Baada ya kufanya hii innovation, na nilianzia hapo nje kwa compound, kwa sababu Sikuwa napendezwa na zile njia za ukulima nilikuwa nimeona. So nilikuwa na interest na greenhouse, lakini nikaona greenhouse ni iko na bei kali ambao singeweza wakati huo. Na pia kuna ile innovation ya bag farming, na nikaona at least hiyo inapendeza, lakini bado nikaona ina shida zake, kwa sababu ukiangalia ukimwaga maji, zile mimea ziko hapo juu tu ndio zinapata maji ya kutosha, lakini sasa zile ziko kwa sides hazipati maji. Kwa hiyo sasa nikafikiria ni njia gani naweza tumia ndio sasa hizi mimea tutapanda huko kando zipate maji.
Basi hapo ndipo uvumbuzi wa kulima kutumia mipira hii ukaanza. Mviringo wa kwanza wa karatasi iliyoko chini huwa na upana na diameta 4.5, na jinsi unavyoendelea kukwea juu, hivyo ndivyo mipira hii ya mviringi hupungua hadi ya mwisho yenye inches 18. Lakini hakuanza na mpira hii mweusi.
Sasa ndio nikakuja na hiyo concept ya Wonder Multi-Story Garden, na si kuanzia na hii karatasi, nianzia na ile karatasi nyepesi ile sana sana huwa inatumika na silage, nikaikata into 8 inches strips. Nikafanya mathematics yangu, nikafanya diameter na circumference, nikakata ndio nikaform hiyo cone shape. Alafu sasa nikaona hiyo karatasi at least haikuwa strong, hainge withstand hiyo pressure ya mchanga. Sasa ndio nikienda tu nikapatana na hii karatasi ya HDPE ambayo iko na thickness ya 0.5 mm to 1 mm, na hiyo ndio inaifanya iwe ina withstand hiyo pressure ya mchanga. Because it's very tough na huwa tunaifunga na bolt.
Mmea hupandwa kando kando ya mpira moja baada ya mingine ambayo huwa na inches 3 kwa kila mviringo na juu kabisa ya mviringo wa mwisho. Licha ya kwamba mkulima wetu yeye alipendelea kupanda strawberries, kuna mimea mingi sana ambayo yanaweza pandwa kwa mbinu hii.
Kuna mimea nyingi unaweza pandia, unaweza panda sukuma wiki, unaweza panda spinach, unaweza panda managu, unaweza panda terere, dania pia unaweza panda, na pia strawberry ambayo hapa ndio the major crop ambayo huwa tunakuza.
Ili uweze kutengeza mbinu hii moja, mbali na mbolea na maji, unahitaji kuwa na mchanga mwingi shambani. Moja hutumia mchanga karibu wheelbarrow 14 na hiyo ni karibu pickup moja. Si mchanga wowote ule unafaa.
Ile mchanga tuna prefer ni ile mchanga ya loam ama hii red soil, kwa sababu red soil kama kuna maji ama kuna mvua ama imemwagiliwa maji, ina very little variation, hai expand, hata iki expand ni kidogo sana. Na yule client ambaye anatuita na kwake kuna red soil, haihitaji kuimport ati red soil, huwa tunaitumia tu hiyo hiyo tu iko kwa shamba yake. Lakini cotton soil pia huwa tunapanda nayo, lakini bado iko na shida zake juu ya kuexpand wakati wa mvua na wakati wa hakuna maji ina shrink. Kwa hivyo yule mkulima labda kwake kuna cotton soil, huwa tunamuadvise atumie hiyo red soil. Although kama hakuna njia ingine bado wanatumia tu hiyo nini, hiyo black cotton soil, bora asinyime maji, iwe tu na maji kila wakati.
Iwapo unajitengezea yako nyumbani, wakati wa kujaza cone mchanga, usichanganye mchanga na mbolea kwanza. Tia mbolea ukishamaliza kujaza mchanga pekee.
Sasa wakati wa kujaza mchanga huwa tuna prefer kuweka mchanga peke yake, na iko na sababu yake, kwa sababu kama mbolea At least after some time ikimwagiliwa maji huwa ina shrink. Na sasa tukisema tuweke 50-50 ya mbolea na mchanga, after some time utapata hiyo garden ita shrink na itakuwa mzuri kwa mimea, mimea itakaribiana sana. Kwa hivyo sasa vile huwa tunafanya, tunaanzia hapa kwa top na tuna scoop inchi 3. Alafu sasa hiyo mchanga tunatoa inchi 3, tunachanganya na mbolea 50-50. Alafu sasa hiyo mchanga tunairudisha. Alafu huku kwa terraces pia tunafanya hivyo hivyo tu. Tuna scoop manure inchi 3, hiyo manure, sio manure, hiyo mchanga inchi 3. Alafu tunaichanganya na hiyo manure ratio ya 1 to 1. Alafu tunairudisha, tuna backfill. Alafu sasa tukisha backfill ndio sasa tunapanda mimea yetu huko, na after kupanda ndio tunamwagilia maji.
Ubunifu huu uzuri wake hudumu kwa miaka mingi kabla ya kubadilisha. Baada ya kutengeza, moja huchukua karibu miaka 10 kabla ya kuisha kazi yake.
Zile za kwanza kabisa tulianzia hapa, tuliweka 2013, saa ziko na miaka 7 na hatujazitoa. Sasa vile huwa tunafanya, tuseme kitu kama sukuma, lifespan yake iki-expire tunaing'oa. Tukishang'oa inakuwa sasa naked, haina mmea. Basi tunarudia ile procedure, tunatoa hiyo mchanga. Either tunaweza toa mchanga pahali pengine ama hiyo hiyo tu. Tunachanganya na mbolea tunaweka hapo na tunaipatia hiyo multi-story garden a new life.
Kama tulivyojulishwa, ubunifu huu una changamoto.
Okay, challenges sana sana ni kama material, wakati mwingine sasa huwa zinakosekana. Hiyo ni challenge moja. Na challenge nyingine pia ni maji, lakini at least we are lucky. Hapa tumeinstall mata tank ya moja, ile kubwa ni 10,000 liters na hii ndogo ni 3,000 liters. Kwa hivyo inahitaji at least maji, usikae sana bila kumwagilia maji. Na tena pia watu ndio, unajua sasa ubunifu mpya inachukua time ndio watu wakubali. Sasa pia kuelezea watu sasa ndio wachukue hii concept imekuwa shida kidogo, lakini sasa juu ya hii internet na social media imekuwa rahisi, na kila wakati huwa tunapata customers from far and wide and near. Na hata kama mtu anataka garden kama mbili na tuseme ako pahali kama Mombasa ama Kisumu, na tunaona hiyo sio economical, huwa tunamtumia video ama instruction manual, ndio sasa anaenda anajitengenezea. Sasa sisi huwa tunatuma tu material without charges za installation.
Manufaa yake nayo ni mengi kuliko changamoto zake.
Ni kutumia ile space to the maximum, kwa sababu moja huwa ikiwa na diameter ya 4.5, ukipanda chini conventionally unaweza panda mimea kama 12 ama 16, lakini in case of sukuma wiki ama spinach unaona utapanda 120 seedlings kwa hiyo garden moja, na hizo seedlings zitakuwa na access ya maji na zitakuwa na access ya manure na zitakuwa na access ya sunlight. Kwa hivyo hakuna ati ile itafunika ingine, zote zitakuwa na hizo nini, sunlight na manure na maji.
Mbinu hii haitumii sehemu kubwa ya shamba. Pia kwa kutumia mbinu hii utapanda miche mingi kwa mbinu moja ikilinganishwa na vile ungepanda kwenye ardhi. Si hilo tu.
Kwa wale wakulima wanataka mbegu za strawberries, tuko nazo hapa, hizo hatukosagi sana. Na pia naweza ongezea pia niseme hii innovation ni nzuri kwa sababu siku hizi Wakenya wamependa pesa sana, tuseme hata kama sio wote.
Unaona mboga zingine zinakuzwa na maji ya sewage. Lakini sasa hii ukiwa na garden yako moja ama mbili na uko town, uko na space kidogo, uta make sure sasa utanunua hizo mboga ambao hujui sources zake. Na pia ile kitu ingine unipendeza kwa hii teknolojia ni kusaidia vijana kupata ajira. Kwa sababu mi ndio mzee tu, hiyo group yote wengi ni vijana. Wengine hata walikuwa wanakunywa pombe sana, na siku hizi sasa nikiwaitia kazi, wanaenda wanapata kitu, alafu wananunua mavazi, na because wako busy wanaachana na hiyo mambo ya pombe.
Shukrani zake kuu ni kwa watafiti na vituo mbalimbali vya mtandao ambavyo vimewezesha kujulikana na kusambaza ubunifu wake kwa wakulima wengi.
Na pia kuna opportunities because kama hiyo social media nimepatia kijana siku hizi every 2 weeks tunapia kwa Facebook page, na hiyo pia ina create a very great impact, na pia ina attract hata media houses wanakuja hapa na tunapatana na tunasaidiana. Researchers pia wamekuja hata pia kutoka kwa KARI na tumesaidiana sana, tumeongezeana maarifa because you know knowledge is not limited and should not be limited to one person. So the idea ni hii concept ijulikane because it's Kenyan made by a Kenyan, na watu wamejaribu hata kugoogle na hawajaona. Wakigoogle multi-story garden, hata wakienda Israel, Denmark ambao wako very advanced na teknolojia, inawapeleka tu Wonder Multi-Story Garden by a Kenyan innovator.